Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba kamati ya bunge la kitaifa kuhusu fedha inasema sasa itawataka wakurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki EADB pamoja na waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi kufika mbele yake kutoa ufafanuzi kuhusu shughuli za benki hiyo nchini. Mwenyekiti wa kamati hiyo Kuria Kimani alisema katiba ipo wazi kuwa msimamizi wa huduma za benki nchini ni Benki Kuu ya Kenya CBK, lakini akabainisha kwamba sheria wala mswada uliopo haujaeleza suala hilo. Alisema kuwa benki ya EADB itafanya shughuli za kibenki nchini, basi inapaswa pia kuwa chini ya usimamizi wa CBK. Kuria alitoa kauli hiyo baada ya aliyekuwa waziri wa serikali Raphael Tuju kuwasilisha maoni yake kuhusu mswada wa marekebisho ya benki hiyo.